Watu wameamua kutoa uvivu na kujikuta wakimsema sana Juma Lokole ama kuonyesha hali ya kutolielewa lile vazi lake ambalo amelivaa usiku wa jana kwenye birthday party ya Esma Platnumz kule nyumbani kwa Mama Dangote maeneo ya Mbezi Beach. Yaani kuna namna fulani hivi, unajua kuna mavazi ya party tena ya usiku, lakini hata kama ni party ya nyumbani, of course watu wamevaa kawaida tu, kwa sababu kuna wengine wamevaa hapo nini wanaita nini vijora, wengine wamevaa nini, unafahamu eh? Yani kawaida amevaa tu t-shirt, lakini ingekuwa ni kitu ambayo ni ya ukumbini bana special kabisa ile yani sidhani kama watu wangevaa hivi, lakini haijalishi, party ni party. Lakini sasa mbona Juma Lokole amevaa hivi? Watu wameshindwa kabisa kumuelewa na kujikuta wakitoa comment kali kali kweli kweli, akijikuta wakitoa maneno makali juu ya Juma Lokole. Wengine wanasema mbona kama amesha left group. Watu wengi sana wakimtazama Juma Lokole wanamfikiria kwa utofauti, unaelewa eh? Na maneno hayo hayajaanza leo wala jana. Kwanza akiongea na vitu vingine kama hivi, ni kama ambavyo wanamfikiria Noeli yule designer wa Diamond Platnumz kwa sasa, na huwa na wa design wengi, na ndivyo inavyotokea pia hata kwa Juma Lokole zaidi katika hili vazi ambalo ameonekana nalo hapa. Of course hakuna mtu ambaye alivaa na akaonekana kwamba hivyo ameonekana vibaya. Yani unajifahamu kwenye party yoyote kuna vitu ambavyo vinazingatiwa, appearance ile, yani kuna mavazi, kuna vitu vituko vituko tu ambavyo vinaonekana ndio hivyo ambavyo vina trend. Zuchu this time bana, japokuwa hajasifiwa sana, kwa kuna comment nyingine ambazo nimekutana nazo tu anasema Zuchu mbona kavaa mtumba wa pale Karume, amevaa tu gauni la kawaida ambalo ni kama amemechi na boyfriend wake Diamond Platnumz kwa rangi, kwa sababu Diamond alivaa kama shati fulani hivi, yani la rangi rangi ya njano njano kama ambayo ameivaa yeye Zuchu. Kwa hiyo ni kama walikubaliana tuvae rangi hii, lakini Zuchu ndo ameamua kuvaa kigauni, alafu amekuja kawaida sana. Maana nikasema ni sherehe ya kawaida. Light kama ingekuwa huko nje kabisa, si nyumbani, na hizo angevunja makabati, wengine Juma Lokole angepiga suti, angevaa nini. Lakini hapo kwa kuwa ni nyumbani, alafu sherehe yenyewe ni ya usiku, ni party ya familia, ni ndogo ndogo tu. Juma Lokole nini asitoke bana na night dress, wanaita eti na wameita ni night dress. Sasa jamani, jamani, ni nguo ya kulalia. Yani ile nguo ya kulalia ndo ambayo ametoka nayo yeye. Na bora hata ingekuwa nguo ya kulalia ile ambayo ni ya heshima, kwa sababu hata wanaume pia wana nguo zao za kulalia. Wakivaa unaona kabisa ni nguo ya kuvalia, amevaa mtoto wa kiume. Na watoto wa kike wana mavazi yao ya kulalia ambayo wakivaa unaona kabisa ni mtoto wa kike amevaa nguo ya kulalia. Sasa kwa Juma Lokole watu walisema kwamba ni sawa amevaa nguo ya kulalia, lakini mbona kama ni ya kike? Yani the way jinsi ilivyo, yani ni kipenzi mpaka, yani ile nguo, ile shati juu ni kama inataka kuvuka ile pensi namna ilivyo. Alafu material yake sasa, yani jinsi ilivyo kwa watu ni kama ameidefine vibaya. Nasema Juma Lokole hapana, kwa kweli. Ona sasa, yani sherehe nzima hapo watu hata wageni wanakuangalia wewe. Mbona hivyo Juma? Na ni mara nyingi sana huwa tunakwambia. Lakini ndio hivyo, unajua mtu kile ambacho amekizoea ni ngumu sana kumbadilisha, otherwise yeye mwenyewe hataki kubadilika, lakini wewe unaweza ukatumia nguvu sana katika kumbadilisha. Utalalamika, utaongea, lakini bila labda umpeleke msalabani. Kumpeleka msalabani maana yake kwamba kumkabidhi Mungu yeye aendelee kumfinyanga. Yaani kwamba umwambie Mungu, mimi namleta kwa huyu mtu, mimi nimemshindwa, lakini wewe mbadilishe kwa namna ambayo napenda. Hakuna jambo ambalo linashindikana kwa Mungu. Lakini kama mtu unamwambia tu kwa mdomo hivi hakuelewi, anaendelea kushupaza shingo, hapo kuna namna. Kwa hiyo mimi nitakupitisha tu kwenye zile comment ambazo watu wamezicomment, ili usiseme kwamba ni maneno yangu ama ni nini, ila ni namna ambavyo watu wameshindwa kumuelewa Juma kutokana na vazi ambalo amelivaa. Of course ni party ambayo imehudhuriwa na watu wengi, lakini hakuna mtu ambaye ameonekana amevaa vibaya zaidi ya Juma Lokole. Yaani wengine wamevaa tu kawaida, kawaida, mavazi tu ya kawaida. Hata Diamond ametokea kawaida tu kwa sababu ni party ya nyumbani. Unaelewa, hata Zuchu ametokea kikawaida, nimeona kina Ricardo, nimeona kina Dida, nimeona watu Mama Dangote amevaa kawaida tu, nguo ambayo inaeleweka. Lakini sasa huku kwa Juma Lokole ndo watu wakaanza mjadala kwamba inakuaje broda, mambo gani hayo? Huyu anasema sasa Juma ni gay. Sometimes simuelewagi. Yaani simuelewagi. Hii gay tunaelewa maana yake mwenyewe. Yaani ni yule mtu ambaye yupo huku na huku, ni hivyo. Mwingine anasema kwa hiyo Juma kavaa tentemente za Mama Dangote, tena kaandika kwa herufi kubwa akionyesha msisitizo kwamba haelewi hii nguo aliyoivaa Juma Lokole ni ya kike ama ya kiume. Lakini mwingine akaja hapa akasema kwamba kuna kijana ka left group, maana ya ku left group hope unaelewa. Huyo mwingine akasema huyu Juma Lokole ana nini huyu jomba, mbona anavaa vinguo vya ajabu? Mwingine akacheka akasema da Lokole. Mwingine akasema yani Da, mwenetu ndo hivyo tena, yani amesikitika, anasema jamani mwenetu ndo hivi, mbona ghafla. Lakini mwingine anasema mbona nasikia aibu on behalf Juma dressing code. Jamani, ukiona nilivyoishiwa na nguvu hapa utadhani ni mimi ndo nimevaa. Na vitu vingine unaweza ukaviona, afu yule aliyekifanya wala hafili aibu kama wewe ambaye umetazama ama umeshuhudia. Unajikuta mwenyewe ndo unaona aibu, utamani hata kuendelea kuangalia. Ndio kitu ambacho ameki experience huyu dada hapa, anasema mbona sasa nasikia aibu mimi. Unaona? Mwingine alicomment hapa akasema, huyo Juma amevaa nini? Huyo anasema hivi Juma, jamani kavaa vitu gani vile jamani? Huu magharibi hapana sasa. Unasema ila maisha haya, birthday siku hizi issue mjini da. Haya, wewe unasema blauzi ya Juma pambe. Unaona? Kwa watu wametafsiri kama ni blauzi. Sio shati. Na blauzi anavaga mtoto wa kike. Can you imagine? Huyu anasema sasa huyo kuku kavaa nini iko? Dau, kwa anamuita hadi kuku. Unaona? Huyu anasema kwamba ila okay. Anasema huyu mwenye kipenzi mbona simuelewi jamani? Mwingine anasema kwamba kuna mwamba wa kuitwa Lokole katuvalia kinight dress fulani hivi lo. Huyu anasema kwamba hata kama Juma ni familia yenu, msemeni basi naye ajishtukie hata kidogo. Yani hata kama ni mwanafamilia akikosea ama akizingua, basi msemeni. Yani akimaanisha kwamba hata ile vazi ambalo amelivaa hapa kidogo halina utukufu. Huyu anasema nimekuwa na misi Zuchu wangu. Hii ni mara baada ya kumuona pia Zuchu maeneo hayo, kwa sababu hata Diamond zaidi ameonekana pale ambapo Zuchu alikuwa ndo anaingia ama anamsurprise Esma Platnumz kwenye birthday yake. Huyu akasema sasa huyu Juma Lokole ni shoga bwana. Tanzania inaingiliwa na matatizo kosa wao. Unaona? Wanasema ila Juma sijui kavaa nini du, kawa kama Powerpuff Girls. Jamani, haya maneno mengine unaweza kusoma Kiingereza kumbe unatukana. Okay, huyu anasema kwamba huyu dada Juma kavaa nini jamani? Haya, huyu amemuita kabisa dada. Anasema ila huyu Juma Lokole anatuzalilisha wanaume kinoma. Yaani nguo za kishoga hizo ambazo amezivaa. Huyu anasema yani kuna mkaka nimemzumu sijui ni Juma Lokole haki vile. Sijamuelewa kavaa sketi au pensi. Haya, huyu anasema kuna hatua ikifika mtu hawezi tena kuficha dhambi, maana anazoea na kuiona kawaida tu. Ndicho ninachokiona kwa demu aliyevaa night dress. Hapa ameitwa sasa kama demu. Huyu anasema sasa mbona Juma Lokole kavaa night dress jamani? Haya si maneno yangu bali ni ya waje huko mtandaoni. Mara baada ya kumuona Juma Lokole amevaa hivyo, watu wamepandwa na hasira. Unaona kama jamani, hata kama ni mwanafamilia basi kaeni naye chini mumwambie. Alafu ni rafiki mkubwa sana wa Esma Platnumz, unafahamu Juma Lokole. Kwa hiyo ilikuwa kuna ulazima wa aende pale kwenye party. Na siku zote kuna watu wengine wanaenda kwenye party ili tu ku make ile attention. Kwa hiyo anajaribu kufanya jambo ambalo hakika mimi nitazungumziwa tu ama nitatrend. Kwa hiyo Juma Lokole kama kwake ilikuwa nia hiyo, basi ameweza kuwini kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana kwa sasa hivi. Yaani kutokana na kitu ambacho amekivaa. Diamond amesifiwa, hata muonekano umebadilika. Kichwani unajua Diamond sasa hivi hajasuka, amekata tu nywele zake fresh kabisa. Yaani amevaa fresh na wengine wengine ambao wametokea pale. Ukiachana na Zuchu, ukiachana na habari za nguo za mtumba nini, lakini amependeza. Sasa ukija kwa upande wa Juma Lokole huku ndo tatizo. Mimi sijui kwako ukimtazama unaona kitu gani? Achilia comment hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.